Na maafisa wa polisi katika kaunti ya Busia wametakiwa kufanya uchunguzi na kumkamata mama anayedaiwa kumdhulumu ama kumwadhibu bintiye vibaya na kusababisha kifo chake. Mshukiwa huyo Linet Bisieri Atei ambaye ni muuguzi katika kaunti ya Busia ameenda mafichoni baada ya kuachiliwa kwa dhamana katika kituo cha polisi cha Andungosi alimokuwa akizuiliwa. Mwili wa Vashti Khayinji ambaye aliaga dunia majuma mawili yaliyopita umefanyiwa upasuaji huku babake mwenda zake akitoa wito kwa vitengo husika kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha kuwa haki imetendeka kwa mwanawe.
Mtoto kama amekosea unamwadhibu kama mama, lakini huwezi enda to the level mtoto yangu amevurutiwa chini, mtoto yangu ameumizwa, amepigwa, blunt objects ziko kwa vichwa, mtoto yangu alikuwa unconscious, hakupata mtu wa kumsaidia. Authorities zenye zinahitajika zisaidie mimi, kwa sababu mimi nalilia haki ya mtoto.
So then we are only asking the government to conduct the medical further examinations at the government chemist so that justice can be done for this young girl and for the family. The other party, as in the mother of the deceased, the mother of the deceased is at large. We know that she was arrested when the girl passed on by Adungosi police station, but she was released on a cash bail of 40,000, and she has since disappeared and she is at large.